Nikualike sasa ndani ya ukanda wa uchumi. Ni kitendo cha wafanyabiashara wengi nchini kutohusisha teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA katika biashara zao kinaelezwa kuchangia kwa kiasi kikubwa kutopiga hatua zaidi, ikiwemo kushindwa kukuza mitaji yao. Na shughuli za kilimo na biashara ya bidhaa za chakula nchini Senegal zinaendelea kuwa kwenye hali tete baada ya wakulima nchini humo kukabiliwa na hali mbaya ya hewa. Tupate taarifa kama inavyosomwa na Sema Tona iliyoandaliwa na Ntibashima Edward.
Mbunifu huyu wa mavazi yuko bize kuhakikisha anafanikiwa kupata vazi ambalo litapendwa na kumwezesha kupiga hatua zaidi kibiashara. Wakati akiendelea kukuna kichwa, tayari kuna wanafunzi ambao pia wamebuni mbinu zitakazoweza kuwarahisishia biashara zao. Olivia Odilo, mwanafunzi kutoka shule ya sekondari Kihonda mkoani Morogoro, ambaye anafanikiwa kuja na teknolojia inayolenga kuwanufaisha wabunifu wa mavazi kibiashara.
Mtu hata akiwa Kigoma au akiwa Dar, wote wanaweza kuona ile bidhaa moja kutumia app yetu, kuliko unakuta huyu wa Dar yuko updated, lakini wa Kigoma anakuwa hajui chochote kuhusu hiyo.
Hilo linaonyesha namna teknolojia inavyotoa nafasi kwa wafanyabiashara, lakini wao wanaelezwa kuipa kisogo. Je, hilo linawaathiri vipi kimaendeleo?
TEHAMA iko kwenye kila sehemu, either utake au usitake. Kwa hiyo mimi ningewashauri wafanyabiashara wote tujifunze basi. Unajua wanasemaga mabadiliko huwa sio mambo ambayo watu wengi wanapendelea, lakini mabadiliko ni muhimu. Tuendane basi biashara zetu na mabadiliko ya kitehama yaliyopo.
Katika kuongeza ushiriki wa mtoto wa kike kwenye TEHAMA, shirika la Umoja wa Mawasiliano Duniani limetenga siku maalum ya wasichana na TEHAMA ambayo ni Alhamisi ya 4 ya mwezi Aprili kila mwaka. Vipindi vya mvua nchini Senegal vimechelewa katika msimu huu, hali inayosababisha masoko mengi kukosa bidhaa za chakula. Hatua hiyo imesababisha hata bei ya mbolea madukani kupanda maradufu, ambapo wakulima sasa wanatozwa zaidi ya asilimia 12 ya ongezeko la bei ya mbolea ghafi, kama anavyobainisha mkulima huyu.
Waaye su fekkee ni suñu variété yu njëkk yi dañ daawul sax toog di dem di defi ay engrais ki ay produits, yow yaa ngi xaar rek, mën naa tax continuer law noonu rek, du produire dara ndax taw bi daal di arrêté.
Ni kweli hali kwa wakati huu si nzuri na wala hatuwezi kuongeza tena mbolea kwenye mashamba yetu. Hivyo uhakika wa kuvuna mazao mengi umetoweka kabisa.
Kwa sasa serikali imeanza kuongeza wataalamu wa kilimo katika sekta ya umwagiliaji na kilimo bora cha kisasa.
Asante Roda Kimati, naomba radhi na Sia Matona. Mwisho wa taarifa za uchumi ndani ya Uchumi Zoni. Dakika chache zijazo Fatma Likwata atatupeleka viwanjani na kukamilisha habari Clouds hii leo. Mimi ni Godfrey Kusolwa, asante.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.